Yupo afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally, wanamwita Mashine, semaji la Kafu. Salamu alaikum Ahmed.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Katika haya majina ya utani yote, semaji, Mashine, lipi ambalo unalipenda sana?
Mashine.
Mashine. Sawa sawa. Ahmed, karibu sana kwenye ofisi yako ya zamani hapa.
Asante sana.
Hapa ni nyumbani kwako bwana, eh?
Ofisi yangu ya kudumu.
Una historia napo hapa. Sawa. Saa chache kabla ya mchezo, kwanza tuambie hali ya kambi kule ikoje? Kambini maana kule ndo mambo yote.
Hali ni shwari na tutandazi hapa.
Weka hapa, ining'inize hapa. Usio na wasiwasi. Mimi ni Simba mwenzio, yani bila shaka. Mimi hata waniseme.
Hatuwezi kukaa kinyonge nyonge.
Alipiga mliwe mimi Simba siami. Huko namuonyesha nani Ahmedi? Weka hivi.
Ewa maridadi.
Baya bwela ionekane vizuri hapo. Isogeze hivi hapa. Sawa.
Hapo safi sasa.
Yani piga paka mniwe mi Simba sihami. Hali ya kambi.
Hali ya kambi iko shwari, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wachezaji wote wanaendelea vizuri, na jambo jema la kufurahisha ni kwamba tunakwenda kwenye mchezo huu tukiwa na wachezaji wetu wote wakiwa katika utimamu wa 100%. Kulikuwa kuna hofu ya pengine kumkosa Abdulrazak Hamza ambaye aliumia katika mechi yetu pale Constantine, lakini katikati ya wiki hii amepona na amefanya mazoezi na wenzie. Maana yake ni kwamba yupo katika orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kuipigania Simba hii leo. Lakini maswali yamekuwa mengi kwa Yusuf Kagoma ambaye hajaonekana muda mrefu tangu mwezi wa 10 kwenye mechi ya dabi, lakini ameshapona na yeye amefanya mazoezi na wenzie takriban wiki mbili. Maana yake hii leo naye atakuwa sehemu ya kikosi. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mchezo wa leo, Mwalimu Fadlu akiwa na buffet yake ambayo imekamilika, akiamua tu aanze na nani, asubiri nani, aingie nani.
Sawa sawa. Na kwa maana hiyo umesema hakuna majeruhi na pia hakuna suspension labda mechi mliocheza kwa mtu alikuwa na kadi ya njano.
Hapana. Hapana, wote tumekamilika. Yep.
Kwa leo ndo kama umesema ni full ubaya ubwela kwa Mkapa.
Leo full baya ubwela ni turning point yetu. Tunahitaji kuchukua alama tatu za leo kwa sababu huo ni mchezo wa pili nyumbani. Kama una mess up, maana yake inakulazimisha katika michezo mitatu iliyobakia ya ugenini ukatafute alama tatu sehemu mojawapo, kitu ambacho ni kigumu kusema ukweli.
Kigumu
Lazima tuwe realistic. Kwa hiyo muhimu tukachukua tatu za hapa Benjamin Mkapa, alafu hizi mbili za away Tunisia na Angola tuangalie wapi tunaweza tukachukua moja ama tukachukua ama zote, ili tuje katika mchezo wetu wa mwisho tuchukue tatu, mnyama aende robo finali.
zote. Kwa namna ambavyo mlicheza mechi yenu na Bravo hapa nyumbani na mlivyoangalia Sfaxien wakicheza na Bravo kule Angola, ama nyinyi mlivyocheza na Constantine na wao walivyocheza na Constantine, mnawarate vipi wapinzani wenu?
Swali zuri Zubair. Unajua kuna watu tunawaona Sfaxien kama wehu fulani hivi, kama timu mbovu fulani hivi. Bahati mbaya wamepoteza mechi mbili, lakini haiondoi ukweli ya kwamba ni timu nzuri. Mechi na Constantine ya kwanza pale Tunisia, wao ndo walicheza vizuri dakika zote 90, lakini wakafanya kosa moja wakaadhibiwa. Mechi na Bravos pale Angola, walipigwa magoli ya haraka haraka pap, pap. Baada ya kutuliza akili ukaona wanarejea kwenye mchezo na wakaanza kuchomoa goli moja baada ya jingine. Bahati mbaya hawakumaliza yote matatu, wakaishia mawili.
Muda ukutosha.
Kwa hiyo sio timu ya kubeza, ni timu ambayo kama utaruhusu ikutawale ama ikutangulie, kuna namna ambayo unaweza ukamaliza mechi vibaya. Na kwa kuwa wao tayari wameshapoteza mechi mbili, na mechi, unajua mechi ya tatu huwa ndo mechi ya kuamkia. Kwa sababu unakuwa umemaliza mzunguko kwanza, unaenda mzunguko wa pili. Turning point yoyote huwa inafanyika katika mechi ya tatu. Kuna wao hesabu zao kali zipo kwenye mechi hii ya tatu kwamba twende tukaamkie pale Benjamin Mkapa. Na sisi tunasema hapa kwenye hii mechi ya tatu twende tukapigilie msumari wa mwisho tuchukue alama 6.
Hawa jamaa wana rekodi ya kushinda kwenye huu uwanja wa Mkapa. Sijui kama unakumbuka.
Sfaxien, eh?
Walimpiga mtani goli 2-1 hapa. Ndio ile akasema shughuli yao imeisha. Yanga wakaenda wakapata goli 1 bila away, wakafuzu kwa bao la ugenini. So wanapakumbuka na wanakumbuka hayo matokeo. Kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa kama imewajengea confidence. Kwenu nyinyi ni tahadhari labda.
Yani ni tahadhari, ni tahadhari. Na jana nimemsikia mwalimu wao Alexander Santos anasema Benjamin Mkapa si katika viwanja vinavyomtisha. Ameshacheza katika viwanja vigumu zaidi, Benjamin Mkapa si katika kimojawapo. Inawezekana kwa sababu walikuja wakakutana na hali hewa nzuri, kwa maana ya atmosphere ile ya uwanja walikutana nayo nzuri. Kwa hiyo wanafikiria ya kwamba Benjamin Mkapa kila siku inakuaga ya rangi hiyo hiyo. Benjamin Mkapa anayokuja kukutana nayo na Simba ni zaidi ya tanuri la moto. Sasa hatuachukulii poa hata kidogo. Mtu ambaye ameshachukua huu ubingwa wa kombe tunaloshindania mara tatu hawezi kuwa ni timu ya kawaida kawaida. Yaani anajua namna gani ya kucheza na kuchukua ubingwa. Kwa hiyo sisi tunamrate kama mpinzani hatari, na Benjamin Mkapa kama ambavyo umesema tayari yeye ana confidence napo, lakini leo tutakwenda kumuonesha mazingira na mandhari tofauti kabisa ya Benjamin Mkapa.
Na tukienda kwenye uwanja wa mazoezi, labda nguvu yenu ama nguvu ya kocha Fadlu ameiweka kwenye aina ipi ya kucheza? Unajua haya mashindano makubwa hayana mechi unacheza nyumbani wala ugenini, tahadhari zaidi. Tutarajie Simba itaingia vipi technically kwenye huu mchezo wa leo?
Tutaingia katika ideology zote mbili. Kwanza lazima tufanye kazi kubwa sana ya ulinzi, kwa sababu ukiruhusu kufungwa nyumbani na ukiruhusu mpinzani wako akutangulie, kwa mfano, atakufrustrate pakubwa. Kwanza atapoteza muda sana, na wenzetu wa kaskazini tunawajua namna ambavyo wana IQ kubwa ya kupoteza muda. Kwa hiyo cha kwanza ambacho Mwalimu Fadlu anakiimarisha zaidi katika uwanja wa mazoezi ni namna ya kujilinda. Na namna ya kujilinda, mwalimu amepagawanya katika sehemu isiyopungua mbili. Kwanza, eneo kubwa kabisa ni eneo la mipira iliyokufa karibu na golini kwetu. Jamani wazuri sana kwenye mipira hiyo, kupiga either direct ama kupiga kudundisha katikati wakajitwisha kichwa. Kwa hiyo mwalimu anafanyia kazi hilo. Ya kwanza ni kuhakikisha kwamba hatufanyi makosa katika eneo letu ili kutotengeneza hizo faulo. Lakini pili, kona na yenyewe pia ni eneo lao zuri la kujidai, na mwalimu anapambana kuhakikisha kwamba hatutengenezi unnecessary kona ambazo zinaweza zikaja zikatudhuru baadaye. Na eneo la mwisho ni eneo la mashambulizi ya kushtukiza. Tutakapokwenda kushambulia, maana tuna kiu kubwa kushambulia, nani tunamuacha nyumbani kwa ajili ya kufanya ulinzi uliokamilika. Kwa hiyo hilo ni eneo la kwanza ambalo mwalimu amelitengenezea mchoro mkubwa wa ulinzi. Na eneo la pili ni eneo la kushambulia. Ni muhimu sana tukashambulia kwa sababu mechi hii sisi hakuna kingine tunachokihitaji zaidi ya ushindi, na ushindi unapata kwa kupitia magoli.
Zaidi ya ushindi.
Kwa hiyo namna gani? Na hapa sasa mwalimu amefanya kazi kubwa wiki hii kwenye kutengeneza nafasi. Ukiangalia mechi zilizopita, unatengeneza nafasi ambazo unakuwa hauzitumii. Kwenye mechi hii mwalimu msisitizo wake mkubwa ni kutumia kila nafasi ambayo tunaipata. Hata kama tutapata nafasi moja, basi tuitumie hiyo nafasi kutuzalishia bao.
Ahmedi, mechi mbili mmeruhusu magoli mawili yote ugenini, lakini katika mechi ambayo mnashinda goli 1 bila hapa, wapinzani walipata penati. Maana yake ni wao ndo hawakuwa na juhudi za kutumia nafasi ambayo nyinyi nafasi kama mliitumia.
Na ni ubora wa Kamara.
Na ni ubora wa Kamara of course. Sasa hii kuruhusu magoli mawili na kutoa nafasi ya wazi ya kufungwa, maana yake kuna makosa yapo katika safu ya ulinzi ama katika mfumo wenu wa kujilinda. Ili kocha Fadlu alifanyia kazi kwa namna ipi kuhakikisha kwamba makosa yanapungua, kwa sababu Aina ya penalti ambayo mliconsider hapa ilikuwa ingeweza kuepukika, na aina ya magoli ambayo mliruhusu kule ni magoli ya kawaida sana.
Ya, kwa mfano magoli ya Constantine ni magoli ambayo tumejifunga sisi wenyewe. Imepigwa mpira uliokufa ule, kama mtu wa mwisho Abdulrazak Hamza angefikiria tu kupita ule mpira isingeweza kuzaa hatari, lakini akataka kuiua. Sasa wakati anaituliza ili aiokoe kunyavu. Na goli la pili imepigwa header, ni Shemalone kama sikosei, kaucheza akatengeneza deflection. Kwa hiyo ukiangalia magoli yote mawili ukichukua na penati tulioipata kwenye mechi ya Bravos, ni makosa yetu sisi wenyewe kwenye eneo la 18 ndio ambalo limezaa magoli hayo mawili pamoja na penati dhidi ya Bravos. Haya ndio mambo ambayo Mwalimu Fadlu ameyafanyia kazi wiki hii nzima tangu tumerejea kutoka Algeria. Ni kwa namna gani tunaongeza umakini tunapokuwa kwenye eneo letu. Mwalimu, bahati nzuri nimekuwa nikihudhuria session zake za mazoezi. Anasema concentration unayokuwa nayo mchezaji unapokuwa kwenye boksi lako ni tofauti na concentration unayokuwa nayo katikati ya mchezo, na ni tofauti na concentration unayokuwa nayo kwenye boksi la mpinzani. Maeneo yote haya yanahitaji utulivu, lakini utulivu ambao unatofautiana kulingana na unyeti wa eneo husika. Kwa hiyo ndio kitu ambacho mwalimu amekitumia sana kuzungumza na wachezaji. Unapokuwa na mpira katika, yani mpira wote ambao unaingia kwenye eneo lako la boksi ni mpira hatari, kwa sababu ukiugusa utajifunga, ukiugusa vibaya utatoa pasi, ukicheza vibaya kama ambavyo tulicheza vibaya kwenye mechi dhidi ya Bravos, wakati anataka kuclear Kibu akampiga mchezaji wa Bravos akasababisha penalti. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni very sensitive, unapaswa kuwa makini na mpira, kuwa makini na mpinzani.
Sawa Ahmed Mungu, na wewe ni kocha katika vijana ambao ni kocha eh? Umeongea kitaalam sana. Kwa mtu wa kawaida tu hivi ukimweka hapo hawezi kuongea namna hiyo. Unajua wakati mwingine napenda nyinyi maafisa pamoja na kuongea, lakini mtoe elimu kwa wale watu ambao ni waumini wenu. Unajua mashabiki wa Simba wanaamini unachokiongea wewe na wanakiheshimu pia.
Ndio.
Kwa mkitumia fursa hiyo pia kutoa maelezo kama haya, na wao wanafarijika, kwa sababu haya ni kati ya maswali ambao na wao wanafikiria kuja kwenye mchezo kwamba tunakwenda kwenye mechi lakini timu yetu ina kadha kadha kadha.
Ni kweli.
Kwa majibu hayo, mtazamaji ambaye ni shabiki wa Simba kama mimi, hapana shaka atakuwa ameelewa vizuri sana. Na sipendi unapocheka kinafiki.
Mbona tumia nguvu kubwa sana? Mbona tumia nguvu?
Unajua haya mahojiano yanaweza kaishia hapa hapa Ahmed. Nataka useme sawa.
Unatumia nguvu kubwa sana kujiita wewe Simba.
Nataka useme sawa.
Sawa, wewe ni mwenzetu na sisi tunakupenda.
Ewa, hapo sawa. Sawa sawa. Nashukuru sana. Sawa, Ahmedi, kwenye mauzo ya tiketi huko
Ya, mauzo yanakwenda vizuri japo si kwa kiwango cha kuridhisha kulingana na umuhimu wa mchezo huu. Tumekwenda Constantine, uwanja ulikuwa full house.
full house, yeah.
Tunategemea kwenda Tunisia mwezi Januari insha Allah, uwanja utakuwa full house.
Huko ndo balaa kabisa,
Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba wachezaji wetu wanasulubika tunapokwenda ugenini kwa sababu wanazomewa, tuseme wanazomewa, wanazodolewa na wenzetu wanawasha mpaka mamoshi yale. Yani tunapitia kwenye atmosphere ngumu sana tunapokwenda ugenini. Sasa na sisi tunapopata nafasi ya kuwa nyumbani, tunapaswa kumpitisha mpinzani wetu katika maisha magumu hayo hayo ya dakika 90.
mazingira magumu.
Tusipokwenda uwanjani, maana yake anapoingia uwanjani mpinzani anakuta majukwaa meupe, kuna watu wachache tu pale uwanjani, kwake yeye ni faida kubwa. Yaani usipokuja uwanjani mwana Simba, umemsaidia mpinzani wetu kupata relief. Mechi zote ambazo Simba tumeshinda Benjamin Mkapa ngumu, tumeshinda kwa sababu majukwaani palikuwa panatisha. Asikwambie mtu Bin Zuberi, hawa wachezaji na wenyewe pia ni binadamu.
Wanapoingia uwanjani wanakutana na watu wamekasirika, wanashangilia muda wote. Kuna chembe fulani ya hofu wanaipata ambayo kwa sisi wenyeji inakuwa ni advantage. Wewe umesafiri sana kwenye mechi hizi za kimataifa, hasa nchi za kaskazini hizi. Yaani ukiwa unaingia uwanjani, yani ile sio mechi, mnaingia wanasemaga siku hizi ile pitch feeling, yani mnaingia tu ile kwenda kuna nani.
Kuifill pitch
Unaweza ukafikiri labda hujavaa nguo. Kaka, zinapigwa miluzi, inapigwa zomea zomea, yani mechi haijaanza, wewe unaona kweli hapa mimi leo niko matesoni. Sasa tunapata nafasi ya kuja ya kuwa nyumbani, tunawapa relief wapinzani wetu. Kusema kweli tunakuwa tunajikaba wenyewe. Kwa hiyo mechi hizi ni mechi ambazo zinaamuliwa kwa pande zote mbili. Kwanza lazima uwe na kikosi bora, wachezaji wazuri, lakini lazima majukwaani patishe. Lazima majukwaani pawe pana hatari. Na ndio maana unaona wapinzani wetu wanawasha mpaka mamoto. Yani kuna wakati unawasha moto pale viwanja vya ugenini hivi mpaka unashangaa mzee, watu wanapika mkate ama kitu gani?
viwanja kwao.
Yote hiyo ni kutaka kuwatisha wapinzani. Kwa hiyo na sisi lazima tutumie hii advantage ya nyumbani ya watu kuja kwa wingi. Kwa hiyo kurejea kwenye swali lako, of course tiketi zimeuzika, lakini bado kwa kiwango cha chini sana. Tunayo masaa machache yamesalia hapa. Wanasimba, hebu watimize wajibu wao wa kununua tiketi.
Shime shime shime, mwana Simba, shime shabiki wa Simba, kwa kweli tutumie fursa hii kwenda kukata. Ahmed, umeongea kitu kimenigusa sana. Mimi naangalia mechi naangalia live, lakini naangalia kwenye TV, huwa najiuliza hivi sisi Watanzania tunapenda mpira? Sisi hatupendi mpira. Na hata hizo Simba na Yanga tunasema tunazipenda si kwa kiwango cha wenzetu.
Yeah, of course. Okay.
Wewe ukiangalia kila mechi Ulaya, kila weekend viwanja viko full house. Full house. Yaani viwanja vimejaa, vimetapika. Yaani huku mtu ukiona uwanja angalau umefikia robo uwanja, basi labda ni Simba au Yanga against mpinzani yule wa top 4 kidogo, au uwanja ukikaribia kujaa ni Simba na Yanga yenyewe. Sasa unajiuliza Watanzania wanapenda nini? Ule muda wa kuwa mpirani, maana kwenye nyumba za ibada onekani, lakini na mpirani pia haonekani. Kwa hivyo mi naomba sana niungane na semaji hapa mashine kusema kwa kweli, kama wewe ni mwana Simba, kama wewe ni mwana Simba na hauna mpango wa kwenda uwanjani kuangalia Simba kuisupport leo, wewe ni msaliti wa Simba. Mwana Simba yoyote wa hapa Dar es Salaam hana udhuru wowote aendi kuisupport timu, basi huyo ndo msaliti wa Simba. Au unasemaje?
Anatukaba.
Sawa. Okay, kwa labda kwa kauli yetu hii na tulioongea hapa, pengine kwa wastua baadhi ya Simba ambao walikuwa wana mpango wa kwenda uwanjani, wakitaka tu wakae waangalie kwenye runinga, waseme sasa tukaongeze nguvu baada ya maneno ya Ahmed Ally. Sasa hivi mtu akitaka tiketi aende akaikimbilie wapi?
Vituo vyote ambavyo vilikuwa vikiuza tiketi kwa muda wa wiki nzima bado vinauza tiketi, lakini kwa uhakika kabisa leo hii tiketi zinapatikana kwa wingi katika eneo la Gwambina Lounge. Mimi na wewe watu wa zamani mjini Dar es Salaam hapa tunaifahamu kama TCC Club. Ukifika pale unapata tiketi yako, unaingia kumuona Simba Sports Club. Na kwenye kusisitiza tu hapo hapo Bin Zubair ni kwamba hii mechi inahitaji mashabiki sana.
Sana sana
Tusisubiri mpaka ile mechi ya mwisho ambayo ya do or die.
kushikilia roho.
Tunabidi tuanze mapema kukusanya alama za kutupeleka robo finali. Na ujisikie tu aibu wewe mwenyewe. Yani najua kila kitu kinaanza na nafsi, eh? Yani wewe mwenyewe tu kwamba sasa hizi hii saa 3 akili yako inakwambia ikifika saa 9 nitoke niende sijui baa fulani nikaangalie mpira. Yani wewe mwenyewe tu uanze kujisikia noma. Badala ya kupiga hesabu kwenda kuangalia mpira kwenye kibanda umiza, kwenda kuangalia mpira wapi tena, nakuta wengine vijana, wanaume, wadada wako sawa tu, yani hana changamoto yoyote, alafu Anapiga hesabu kwenda kuangalia mpira, na mwingine anakwambia hana hela, lakini anakwenda kuangalia mpira sehemu ambayo anatumia zaidi ya hela ambayo angetumia kwenda Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tukutane Benjamin Mkapa.
Sawa sawa. Tunasema na wana Simba.
Hii mechi na wahitaji.
Mimi naanza na mwana Simba Athmani Mbwego, namjua yule mfupi mwenye kitambi wa Keko. Athmani Mbwego na watu wako wote wa Keko na Temeke, tukutane kwa Mkapa.
Tena katika watu ambao wananishangaza mimi ni watu wa Keko, Tandika, Temeke, yani unakwenda Benjamin Mkapa kwa mguu, lakini hao ndo watu ambao wanaongoza. Yani wakati unaenda uwanjani unawakuta wengi wako zao barabarani, wamevaa jezi zao, wanasubiri kwenda kuangalia kwenye TV. Alafu kuna mtu anatoka Kisarawe, anatoka Chanika, anatoka Bagamoyo, anakwenda uwanjani kuangalia mechi. Alafu wale majirani zetu wametulia zao tu pa nyumbani kwao kwenye TV wanaangalia. Kwa hiyo kila mtu atoke nyumbani kwake hii leo aje Benjamin Mkapa. Hii ni mechi muhimu sana mno, kwa sababu kama tunapata ushindi hii leo, maana yake ni kwamba tunajikusanyia alama 6. Baada hapo tunaangalia michezo mitatu iliyobaki hii, hatukosi alama 3 hapo za kutupeleka hatua ya makundi.
Sawa sawa. Kweli kabisa.
Sisi tuna alama 3 mpaka hivi sasa, na leo tunafikisha alama 6 inshallah.
Atmosphere inshallah kwa baraka za Mwenyezi Mungu. Wewe mwana Simba yeyote ambaye upo maeneo ya karibu na uwanja, kiwezema Kikeko, Chang'ombe, Tandika, watu wa Uhasibu, hata watu wa Kigamboni.
Temeke, Uhasibu. Kigamboni.
Umeona bwana, wewe mwana Simba Kigamboni daraja lipo, unakaaje nyumbani bwana? Lakini pia tunasogea sogea VETA, Ilala, na leo ni Jumapili. Sijui umeelewa bwana.
Jumapili hamna foleni.
Kwa kweli leo tukaijaze bwana Benjamin Mkapa. Umeona, na isitoshe tumepewa wenyeji wa CHAN na AFCON.
Yep.
CAF inatutazama, kwa hiyo tusije tukajiangusha wenyewe.
Sure.
Sawa bwana. Kuna ujumbe nimetumiwa na rais wa zamani wa Simba Alhaji Ismail Aden Rage. Gasto Luyanji wa Kigamboni, usikosekane uwanjani leo. Usipokwenda Gasto, wewe ni msaliti wa Simba. Asiyekuja uwanjani na ni Simba, basi huyo ndo msaliti. Sasa leo tutawajua wasaliti wa Simba na TV itaonyesha. Kama hujaonekana tukutana na Simba tunakunyang'anya jezi yetu na kadi yetu, tunachukua kadi yetu. Sawa. Bwana, nimewaona wazee wa Tabora wanachama wa Simba leo, wale nuki wa Tabora mtupatie leo. Asema Alhaji Aden Rage anasema ameomba nyuki, kwa kuna nyuki mmeletewa nyinyi kwa ajili ya kuwateketeza Sfaxien.
Watabora. Na huyo ni mkwe wangu Aden Rage.
Ndio najua.
Unajua eh? Kwa hiyo atuletee nyuki tumalize. Na wale nyuki watatu nani wale? Ndio tunawataka.
Sawa. Adamu Waziri anasema muulize Ahmed Ally mechi Machine, je, ushawahi kuja Goba? Je, ushindi upo? Mbona naona sare? Kama una cha kuandika unaweza ukatulia tu kwa mtazamaji mwema. Kaka, naomba muulize Ahmed Ally amegundua nini mashabiki kutokwenda uwanjani? Uvivu tu, hata mimi namsemea ni uvivu tu. Bila shaka na wewe ni mmoja kati ya wavivu, ndio maana umeandika hivi. Omari Mswaki, striker wa zamani. Mimi Omari Mswaki naomba nijue Mpanzu leo atacheza. Haya, mujibu. Unamjua Omari Mswaki?
Namfahamu sana.
Mjibu.
Mpanzu, dirisha la usajili linafunguliwa leo, dirisha dogo, lakini hili ni dirisha la ndani. Kwa hiyo Mpanzu process zake za usajili zitaanza kufanywa hii leo. Kwa hiyo uwezekano mkubwa Mpanzu kuanza kuitumikia Simba kwenye michuano ya ndani utaanza hii leo. Dirisha la CAF linafunguliwa Januari. Kwa hiyo Mpanzu ataanza kuitumikia Simba kwenye michuano ya Afrika mwakani mwezi Januari.
Mwezi Januari.
Kwa hiyo mechi tatu za mwisho, mechi na hawa Tunisia nyumbani kwao Sfax, mechi na Angola pamoja na mechi na Constantine ya mwisho hapa, Mpanzu atazima.
Mechi ya marudiano hapa nyumbani. Sawa. Mwampashi wa Mabibo anasema kila laheri Simba Sports Club, msalimie semaji Mabudu. Kwanza niwapongeze viongozi wote wa Simba akiwemo semaji letu kwa kazi kubwa wanaotufanya. Pamoja na hayo, tunaomba nasi turioko Tanganyika Katavi, tunaomba watukumbuke ili tupate matawi, maana Tanganyika hakuna hata tawi moja. Damian Tadeo Majalalila, Tanganyika. Umesikia?
Naomba nilizungumzie kidogo hilo Katavi, Tanganyika na maeneo yote ambayo hakuna matawi.
Tawi hakuna. Ndio, ndio, ndio.
Sisi hatuwezi kuja kufungua tawi Katavi. Wao wanatakiwa waanzishe mchakato, wajikusanye wana Simba wa eneo, wanajuana, wa eneo husika, Waanzishe mchakato, wakishafikia hatua nzuri ndio wanawasiliana na makao makuu. Jamani, huku sisi tumeshafanya 1, 2, 3, tunaomba mwongozo wenu mje mtusaidie. Iko mikoa ambayo kusema kweli haina matawi kama hiyo Katavi, kwingine wapi nilishia kusikia kesi kama hiyo.
Kigoma huko
Huko mbali, Kigoma ipo huko mbalimbali huko, lakini na kila mtu anakwambia Simba njooni mtukumbuke huku. Ni ngumu. Ni wao kuanzisha mchakato, kusanyikeni wana Simba, tengenezeni ofisi yenu hapo, tengenezeni kizimba chenu. Baada hapo tuambie jamani, sisi huku tuko 200, tunaomba muongozo.
wanawaambia kwa njia ipi? Yani mawasiliano ya nyinyi kuambia wanayapata wapi?
Namba zetu zipo everywhere.
Zipo wapi? Mimi ni mtu wa Katavi, sasa nataka namba yenu naipata wapi?
Nikutajia au?
Mimi ndo nipo Katavi. Usiwape majibu mepesi katika maswali magumu.
Yani mtu ambaye anahitaji namba ya kiongozi wa Simba mwenye nia hawezi kuikosa.
Ahmedi, unazungumza hapa Dar es Salaam, kaka mimi nipo Katavi.
Nakwambia.
Yaani pale Katavi namuuliza nani? Mkatavi mwenzangu.
Kwamba wewe Katavi hapo.
Ili tutafutie siku maalum ili. Ili wewe na Saiba mtakuja. Kweli haya malalamiko yapo. Listen, haya malalamiko yapo.
Ni malalamiko kwa sababu Mahmudu, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ningeomba tujikite kwenye mchezo wa leo.
Mimi kwenda kufungua tawi sehemu moja inaitwa Busekera, huku Mara. Ni mbali vibaya mno. Yaani kijiji hapa inaofuatia hapa ni Ziwa Victoria. Lakini walifanyaje wale watu? Wako kijijini, wakatafuta wenzao ambao at least wanafahamu kinachoendelea, wakawapa mwongozo, wakatufikia, wakaleta barua yao, tukawafungulia tawi.
Sawa, nimekuelewa. Mimi nasema kuna siku mtakuja wote mtueleze. Kuna juhudi zitakuwa zianzie kwenu nyinyi kuwafikia hao. Sawa, nimesoma message yako, nadhani umejibiwa ndugu yangu, tumemjibu, si ndio?
Na huyo utanipa namba yake nizungumze naye, niwape mwongozo.
Sawa, Adamu Mahmudu, kwanza niwapongeze viongozi wa Simba. Sawa, huyu ndio ule wa Katavi, namba yake nitakupa.
Nipe.
Alafu kuna kama una cha kuandika uache, unaniboa unapoandika ujinga. Naomba muulize mzee wa Kispika slogan tunaenda nayo katika mchezo wa leo. Nataka slogan ya leo. Huyu ni Mshamu wa TBC, mwana Simba mwenzio.
Ubaya ubwela tu.
Ubaya ubwela tu. Mustafa Oza, beki wa zamani wa Simba, anasema salamu kheri kaka zangu, ushauri kidogo kwa mchezo wa leo. Heshima kwa timu pinzani ni muhimu sana kuzingatia ndani na nje ya uwanja. Tusikate tamaa au kuridhika kabla haijaisha. Tujaliwe wepesi katika mchezo wa leo kwa baraka za Mwenyezi Mungu. Izingatiwe mno set play kwa hawa wapinzani. Vijana wawe makini kuto kufanya makosa katika eneo la tatu la kwetu, katika eneo la tatu kwetu la uwanja, maana eneo la ulinzi, si ndio? Kanali Salum wa JWTZ Kibaha anasema nawatakia kila laheri timu zetu Simba na Yanga katika kuwakilisha nchi kwenye ongera Mama Samia hii Tanzania ya michezo. Asante. Super Danger Wachanika Masantula, Super D Video Live Show, msalimie msemaji wa Simba. Nyinyi ndio mnafanya watu wasije uwanjani na mabanda umiza yenu. Sawa. Sule Msiagi Mahmud mwambie Ahmed hizo jezi hazikufika kabisa Arusha. Tumetafuta sana lakini tumeambiwa tutawaambia Sunderland the only one. Bwana Sunderland mwambie bwana hizo jezi Arusha hazikufika.
Ni kweli.
Bin Zuberi za asubuhi, naitwa Ndundu. Nawatakia kila la heri Simba, ushindi mnono. Safi sana Ndundu. Huko huko ulipo, lakini tunaomba dua zako. Dar es Salaam twende uwanjani. Bin Zuberi, naitakia timu yangu pendwa ya Simba ushindi. Sawa Ahmed Ally, mimi nikushukuru kwa kuwa nawe asubuhi hii ya leo.
Asante sana.
Anakusalimia sana Hemedi Mvula. Sawa bwana eh? Nikushukuru na niwatakie kila la heri. Unajua dua zangu hazirudiki nyuma bwana eh?
Leo ngapi?
Kidude limeinama limeinuka. Chomoa! Chomoa na wewe.
Mpaka usiku.
Kinauma.
Vibaya mno.
Sawa.